Mapendekezo ya mswada wa tume ya huduma za polisi unaoruhusu polisi kutumia nguvu zaidi umeibua msisimko miongoni mwa watu katika sekta mbalimbali, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Hussein Mohammed, ni taswira ambayo wakazi katika miji tofauti wanakumbana nayo.
Uhalifu kuuawa kwa bunduki ni swala ambalo limezua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya na maafisa wakuu katika sekta mbalimbali hapa nchini. Swala la mauaji ya raia washukiwa wa uhalifu mikononi mwa polisi ni swala ambalo wakazi wa Eldoret waliandamana kupinga hii leo.
Alipigwa risasi, amepelekwa rifaro, na huko rifaro tunasikia rifaro amefungwa tena na pingu. Tunashindwa, si mwizi na hana hatia yoyote.
Ni taswira ambayo imeonekana katika miji tofauti nchini na kuacha familia kuwazika wenzao bila kupata semi zao kuhusiana na madai waliolimbikizwa au hata kujitetea.
To shoot suspects when they feel they are in danger. I think that would only make it easier for the police to engage in more extrajudicial killings.
Hiyo ni kinyama na hii ni extra judicial killing.
Kulingana na sheria iliyoko, polisi wanakubaliwa kutumia nguvu zaidi, ikiwemo kutumia bunduki katika harakati za kuokoa maisha yao katika makabiliano ambayo huenda yakahatarisha maisha yao au hata mtu binafsi. Licha ya baadhi ya mashirika na Wakenya kutoa lalama zao kuhusu baadhi ya sheria zilizopo katika idara ya polisi, huenda vilio hivyo vikazidi, kwani tayari kuna mapendekezo zaidi yaliyopendekezwa katika mswada wa tume ya polisi. Mapendekezo yatakayowapa maafisa wa polisi nguvu zaidi. Mapendekezo hayo ni pamoja na maafisa wa polisi kuwa na ruhusa ya kutumia bunduki katika kuchunga mali iwapo mtu ameshtakiwa na makosa ya jinai na aweze kutoroka au anayemsaidia kutoroka, basi polisi wana ruhusa ya kutumia nguvu zaidi. Kwa sasa Wakenya wanasubiri kuona iwapo bunge litapitisha mapendekezo hayo au la katika mswada huu wa tume ya polisi. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.